Sijui hata kwenye kamusi ya Kiswahili ni hivyo hivyo. Tuelezeni mliosoma shule. Nguvu. Huyu mtu hana uwezo, maana yake hana nguvu. Huyu mtu hana uwezo, maana yake hana mamlaka. Huyu mtu hana nguvu, maana yake hana utawala. Huyu mtu hana nguvu, maana yake hana serikali. Huyu mtu hana nguvu, maana yake huwezi kumbabaisha kwa chochote. Kanisa, haleluya. Sasa kwa nini Biblia inasema kila aliyempokea alimpa uwezo? Maana yake alimpa nguvu, alimpa mamlaka, alimpa utawala, alimpa serikali, alimpa jeshi, alimpa kila chochote kinachohusiana na duniani, alimpa uwezo. Kanisa lilipewa uwezo, waliookoka walipewa uwezo, wachungaji walipewa uwezo, watu wa Mtakuja walipewa uwezo. Uwezo. Nisogelee kidogo hapa, naweza nikakanyaga. Baadaye tukaanza kusema toka shetani. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Tuseme wote, Bwana alitupa uwezo. Rudia tena hayo maana anasema Bwana alitupa uwezo. Rudia tena hayo maana anasema Bwana alitupa uwezo. Na kama alitupa uwezo, maana yake kwa nini tunamuita Bwana wa majeshi? Maana yake ndani yetu tuna serikali yenye kujitawala, yenye kujiongoza, yenye mamlaka, yenye utawala. Bwana ainuliwe sana. Ngoja nikimbie kidogo ili tuamini kwamba kumbe uwezo maana yake nguvu. Hebu tukimbie kidogo. Hebu angalia kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Ile sura ya kwanza alafu mstari wa kwanza. Angalia kidogo hapo. Biblia inasema nini? Angalia kidogo hapo. Ule mstari wa 8. Biblia inasema nini? Uone. Sikiliza.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuachia juu yenu Roho.
Aha. Lakini mtapokea nguvu. Tutapokea nguvu. Nitapokea nguvu. Utapokea nguvu. Kwa hiyo Mungu anapotaka kufanya jambo lolote, Roho Mtakatifu anapotaka kufanya jambo lolote, siri ya msukumo wa Roho Mtakatifu kuna nguvu. Hujanielewa?